Smile FM Radio Trending News.
Karibu mfuatiliaji wa Smile TV 95.3 popote pale ulipo. Mimi ni John Walter.
Smile FM Radio Trending News.
Mkazi wa kijiji cha Itolwa wilayani Chemba mkoani Dodoma, Juma Juma mwenye umri wa miaka 34 amefariki dunia baada ya kuukata uume wake. Inadaiwa kuwa Juma amefikia uamuzi huo wa kuukata uume wake baada ya kupata ajali na kuteguka kiuno na kusababisha asiwe rijali. Akizungumzia juu ya tukio hilo, mwenyekiti wa kijiji hicho Daudi Ali amesema siku ya Jumatatu Novemba 22 mwaka huu wa 2021 Juma alifariki baada ya kupungukiwa maji pamoja na damu. Mwenyekiti huyo amesema marehemu ameacha mjane mmoja na watoto watatu. Ikumbukwe kuwa tukio hilo si mara ya kwanza kutokea. Kuna tukio lingine ambalo liliwahi kutokea mwaka huu wa 2021 ambapo mwanaume mmoja mkazi wa Lindi wilaya ya Ruangwa, Karim Peter, ambaye umri wake ni miaka 35 mwenye watoto watatu alijikata uume wake na kidole chake kimoja ili amtumikie Mungu. Karim Peter alisema kuwa ameamua mwenyewe kufanya hivyo, pia hana mke na ni mfanyakazi wa kujenga nyumba. Baada ya kufanya uamuzi huo, mwanaume huyo alikamatwa na polisi na kupelekwa katika kituo cha polisi cha Kitangari wilayani Newala mkoani Mtwara. Kipindi akiwa kituoni hapo, alihojiwa na watu mbalimbali na huku akiwa anarekodiwa mkononi mwake akiwa ameshika uume huo na kidole kimoja kikiwa kinavuja damu. Matukio kama haya yanatokea, unaambiwa ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Endelea kufuatilia Smile FM, endelea kuifuatilia Smile TV kwa matukio na habari mbalimbali.
Kwa taarifa zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii.